Napenda kusema machache sana siku ya leo. Mimi nimeona yule mtu ambaye alikuwa anakaa kuwa rais wa nchi, ile walking style ya Uhuru Kenyatta, semeni hey, walking style ya Uhuru Kenyatta, ile suti yake, jamba, maongeo ni ya statesman. Sijawahi kumsikia Uhuru Kenyatta akitusi watu wadogo wadogo. Sijawahi kusikia Uhuru Kenyatta akijiingiza mambo ya domestic affairs ya nyumba ya mtu mwingine. Gachagua, wacha nikwambie, sikuogopi. Wewe umeingilia mambo ya polisi, wewe unafuta polisi, unaingilia kazi ya polisi, uko na chuki ambayo huwezi kuacha. Mwanaume ni mtu ambaye husamea watu wengine, na tumesikia kuna mambo ya sukari, mnawajua. Tunataka tuangalie ndani yake kama watoto wa hao watu wako kwa hiyo sukari. Kweli ama rongo? Ya pili, tukiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni taa ya taifa la Kenya, ambaye ni taa la bara la Afrika na ambaye ni taa ya ulimwengu mzima. Alafu nakuta vitoto vingine ambavyo vilikuwa na diapers wakati Raila alikuwa akifungwa, ambao hawakuwa wamejua kwenda choo, ambao walikuwa wanasawishwa huko na majani kumanina zao.
Ah, ndio hiyo. Umeona?
Na mimi nataka niambie Bwana Ruto, na mimi tena nataka kurudia kumwambia Farouk Kibet ya kwamba yule daktari ambaye anawadanganya kwamba ataleta Wajackoya kwa hiyo pati yao, kumanina mama. Wamekuwa na njama ya kusema ya kwamba huyu mjamaa lazima tutenganize na Raila. Mimi nimeambia baba, baba akaniuliza na unapenda nini? Mimi nikasema wacha nikae niende kwa kaburi la mzee Jaramogi Oginga Odinga, nikae pale niote ndoto zake. Ikiwa atasema kwamba nenda, sitaenda. Watu wa bangi mko? Bangi eh?
Eh?
Bangi ya!
Ah!
Mkiona katika ulimwengu huu, uchumi wa nchi ya Canada, semeni hey, Canada, Uingereza, Netherlands, Uganda, South Africa, Zimbabwe, India, wanatumia bangi kwa bidhaa. Halafu nakuta wanafiki wengine hapa, wale makapitalisti wengine wanakaanga hapa akijifanya ni watu wa Mungu, tunaenda kufanya hivi kila kumanina zenu. Ile kitu tunataka ni kitu kimoja, tunataka kitu kimoja, tunataka tuenee uchumi wetu, tunataka tuhakikishe uchumi wetu, nataka tumlinde baba na wale ambao wametumwa kwenda kwa shamba ya Mama Ngina Kenyatta, kumanina zenu. Kufeni. Mama amestaafu, bwana yake alikuwa rais wa nchi hii, mtoto wake akawa rais. Mama amekuwa na baba ambaye ni rais na mtoto akawa rais. Alafu mshenzi mwingine ambaye alizaliwa juzi hapa kutoka Murang'a na Nyeri, natoka huko. Mmeona Mluya akipiga Mluya mwenzake, mumeona Gideon Moi na baba yake wakipigwa na mashamba yao. Mumesikia Hairia amesema nini? Wengi hamkuwa mnanijua, lakini mtanijua. Na mtu yoyote ambaye ataleta nuksi, tuko pamoja. I am not a coward, will never be one, has never been born to be one, and will never